Wananchi wa Magugu wilayani Babati mkoani Manyara wameandamana na kufunga barabara kuu ya Babati Arusha na kusababisha abiria wanaoenda mikoa mbalimbali kukwama kwa zaidi ya saa 4. Wananchi hao wameandamana baada ya kutokea tukio la mauaji ya mtoto mdogo Maria Chacha mwenye miaka 7 ambaye aliuawa kwa kuchinjwa na kutenganisha kichwa na kiwiliwili, huku anayedhaniwa kuhusika na tukio hilo akishikiliwa na jeshi la polisi. Wananchi hao wameandamana wakishinikiza mtuhumiwa huyo aachiwe mikononi mwao. Hata hivyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amefika katika eneo la tukio na kutuliza ghasia.
Ah, oa. Wewe nani anarusha mawe? Oa.
Waje wasilenge. Tunamtaka wa kwetu.
Ah, wewe wasirushe mawe basi.
Tuna machule yetu wenyewe sisi.
Ipoje?
Tunamtaka raia.
Tunamtaka mtu wetu, tunamtaka mtu wetu shehe.
Rudi nyuma basi.
Hii ni silaha yao.
Mbarara. Poleni.
Sasa unachukua na mimi
Ah ah. Msirushe mawe sasa. Ah, fresh kaka. Ah ah, wewe.
Afande, hatujataka bunduki.
Inaitwa Bongo 5. Jamani poleni sana. Poleni sana mama. Nini ambacho kinaendelea?
Inaitwa nini?
Bongo 5.
ZBC hapa.
Mama. Mama.
Yaani kinachoendelea hapa Magugu.
Karibu tuzungumze.
Mama unarekodiwa. Sogea mimi nikae kwenye kiti. Endelea hapa Magugu.
Ndio.
Hapa Magugu yani watu sasa hivi wamekuwa ni kuchinja watu, ni kubaka watu. Haina wiki wa mtoto kabakwa hapo shule ya Mikiroi. Jana tena mtoto ndio huyu mtoto kanyongwa, eti kachinjwa shingo, kabakwa tena. Alafu sasa maaskari wanamkamata mhalifu, wanamweka kwenye gari badala waachie wananchi wafanye kazi. Yaani hicho ndio sisi tunaandamana kwa ajili ya kitu kama hicho.
Nyinyi mnataka nini haswa?
Sisi tunataka hivi ili wasije kajirudia kitu kama hiyo. Watu waachie wananchi, sisi tufanye kazi ili siku nyingine mtu aogope kufanya tukio kama hili lililojitokeza leo.
Kwenye
Lakini aliyekamatwa mna uhakika kwamba ndio yeye?
Aliokamatwa yeye ndio tunasubiri kwamba wale watoto waje wamwangalie, ni je mjombani huyu? Je, wakisema mjombani huyu, watu wachie mtu wetu.
Sasa kabla watoto hawajaja, watu wameandamana, watafikaje watoto na kumtambua mtu?
Yaani ina maana watu wana hasira kali, ndio maana wanafanya hivyo. Unajua kila mtu ana jazba yake.
Poleni sana.
Asante sana.
Ehe, mama.